Mimi najua nyie mnasubiri uchaguzi tu, ndio maana sioni mna vibe kidogo. Basi mna wageni hapa. ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga, safari safari. Nawashukuru sana ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa chama. Kwanza napenda nichukue fursa hii kuwakaribisha nyote kabisa katika mkutano wetu maalumu, mkutano ambao una kazi pamoja na mambo mengine, kazi kubwa ya kutupatia mwenyekiti wetu wa chama taifa na makamu mwenyekiti wa chama Zanzibar na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Lakini nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana nyote kabisa kwa michango yenu ya kuhakikisha mkutano huu unafanyika. Mkutano huu usingewezekana bila michango yenu wanachama, bila michango ya wapenzi wa chama, bila michango ya mashabiki wa chama ambao nyinyi viongozi ndio mliwafikia ili waweze kuchangia chochote walichonacho kwa ajili ya kuwezesha mkutano wetu huu kuweza kufanyika. Na ndio maana katibu mkuu amesema mkutano huu maalumu wa chama chetu unafanyika kwa hisani ya wanachama, kwa hisani ya wapenzi, kwa hisani ya mashabiki wa chama chetu. Ninawashukuru sana kwa niaba ya wote hao. I would like also to thank and welcome our guests from outside Tanzania, from the SADC region, President Chamisa, the honor you gave us, the endorsement you gave us means a lot to us. Thank you so much for your presence. And your delegation, the Secretary General, Secretary for International Relations, National Spokesperson, I know you just acquired or established a new vehicle. I know you are in elections. You are in a by-election in a number of constituencies. But you said no. Our brothers and sisters in Tanzania have welcomed us. We are going. We'll never forget that. We will never forget that. It's a great honor to us. Thank you so much. To Cindy, thank you so much. I know your party leadership just called you and directed you to come to Tanzania without any plan. And you were ready. Immediately you came. This means a lot to us. Pass our greetings to the President of the party and President of the Republic of Zambia, the Secretary General, your National Youth Chairperson, and all others who have made this possible for you to be here and address us. Thank you so much. Thank you so much. Wageni wetu, viongozi wa dini, mkurugenzi mtendaji wa TCD, wawakilishi wa mabalozi, tunawashukuru kwa kuwepo kwenu. Tunawashukuru kwa dua na sala zenu. Tunawashukuru kwa nasaha mlizotupatia. Na sisi mnafahamu Huwa hatukapui macho kwenye swala la umoja, kwenye swala la ushirikiano, kwa sababu maridhiano ni msingi mkubwa ambao umekijenga chama hiki. Na ndio maana licha ya madhila makubwa ambayo tuliyapitia katika uchaguzi wa 2020, watu wetu kuuawa, watu wetu kuumizwa, wengine wako hapa, tulisema tutaenda kwenye njia ya maridhiano. Kwa hiyo mtufikishie ujumbe pia kwa wengine ya kwamba ushirikiano ni two-way traffic. Haiwezekani upande mmoja tu ndio kila wakati uwe unatoa mkono wa ushirikiano, upande mwingine unaweka mikono nyuma. Ni vizuri muwashauri pia na wengine wakunjue mikono ya mashirikiano. Bila mashirikiano hatuwezi kufika popote. Lakini it takes two to a tango. Lazima pande zote ziweze kwenda kwa pamoja. Hii tunawashukuru sana, tutaendelea kupambana kuhakikisha tunafanya mabadiliko makubwa katika nchi yetu ili Watanzania waishi katika nchi ambayo wanajivunia nayo na sio nchi ambayo wanavumilia kuwa raia wake. Ndugu viongozi, mimi leo sina hotuba ndefu, sio siku yangu. Leo ni siku yenu. Mkutano wenu wenyewe mmeuchangia wenyewe kwa ajili ya kumchagua mwenyekiti wenu. Sasa mimi ni nani niwachukulie muda wote na mahotuba? Hii siku ni yenu na sana kidogo ya mgeni wetu ambaye ametuheshimisha sana. Lakini nataka niwaambie kidogo, katika maisha ya kisiasa tumepita kwenye mtihani mkubwa sana. Aliyekuwa mwenyekiti wetu Maalim Seif Sharif Hamad, mara baada ya kutangulia mbele ya haki na Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahala pema peponi, tulikuwa na mitihani. Mtihani wa kwanza ulikuwa ni kuhakikisha kwa mujibu wa katiba nafasi yake ndani ya serikali inapata mtu wa kuendeleza kazi zake. Na kuna watu waliandika obituaries wakidhani sasa ACT itapasuka, watajazaje hiyo nafasi? Lakini kwa hekima kubwa za viongozi, na ninapenda niwashukuru sana viongozi wenzangu wote, kwa hekima kubwa tukavuka katika lile. Nidhamu ambayo wanachama waliionyesha sijapata kuiona, kwa sababu siku hatukwenda kwa mwenyekiti wa jimbo, hatukwenda kwa mwenyekiti wa kata, gana na maamuzi unprecedented. Asanteni sana viongozi. Sasa tunakwenda kwenye transition ya pili. Maana Maalim alikuwa na viatu pea mbili, pea moja serikalini, pea nyingine chamani. Msiniangushe.
Tupite kwenye hili vizuri, na tukimaliza uchaguzi wote tuwe wamoja kwa atakayetangazwa kushinda, atakayekuwa ameshinda mliyemchagua. Na hiyo ndio jambo ambalo pamoja na kwamba kuna wengine wanasema kwamba ukisema hivyo unakufuru, lakini naamini kabisa Maalim anatuona huko aliko, na tukimaliza vizuri atatabasamu huko aliko. Kunaomba sana sana viongozi tupite kwenye hili pia vizuri, na wote wanaogombea ni wanachama wazuri wa ACT Wazalendo. Wote wanaogombea wana sifa za kuwa viongozi, lakini bahati mbaya hatuwezi kuwa na wenye viti wawili. Tunatakiwa kuwa na mwenyekiti huyu mmoja. Kwa katika hawa wabora wetu wawili, chagueni mbora anayezidi kidogo, lakini wote ni bora, au sio? Tuko sawa? Tunasema tunachagua mmoja. Nawashukuruni sana ndugu zetu wa diaspora, tumepata salamu zenu na masuala yenu ambayo mmeaibua, tutaweza kuyafanyia kazi. Kwa viongozi wa majimbo na mikoa, Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama imeshatamka kwamba mwaka 2022 ni mwaka wa kujenga chama. Pamoja na kupendeza kwetu hapa, kama uko kwenye jimbo lako au mkoa wako kuna udhaifu wa kiuongozi, nguo zako nzuri ulivyovaa na kofia na tabasamu ulilonalo halina maana yoyote. Chama ni wanachama. Kila kiongozi ajitazame mwenyewe huko alipo. Tukajengeni chama chetu, tukaimarishe kwenye matawi, kwenye kata, kwenye majimbo. Tukiwa imara kule chini na watu, hakuna atakayekuwa anatuchezea chezea, wala hatutapata tabu kuendesha chama chetu. Kuna waomba sana sana viongozi, mpo hapa, wenye viti wa majimbo, wenye viti wa mikoa, wajumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wa mkutano mkuu, wawakilishi wa makundi mbalimbali, madiwani na kadhalika, twendeni tukajenge chama chetu huko chini huko. Usikubali wewe kuwa mwenyekiti wa jimbo ambaye kiongozi wa kitaifa akija kukutembelea inabidi uanze kuhangaika kuwatafuta wanachama. Tunataka uwe kiongozi wa jimbo ambaye hata ukipigiwa simu saa 6 usiku una uwezo wa kuwaita wanachama wako, viongozi wakazungumza nao, tukapanga mipango ya kwenda mbele. Kuna waomba sana sana, twendeni tukajenge chama chetu. Lakini wakati tunajenga chama, ni lazima tuendeleze ajenda za kitaifa. Ndio ule msemo ambao tunausema na tumeiga kutoka kwa wapigania uhuru wengine toka Vietnam na Ethiopia wakati wa Meles, kwamba tunaongea wakati tunapigana, tunapigana wakati tunaongea. Kwa hiyo kwetu sisi tunajenga chama wakati tunapambania mabadiliko ya kisheria na ya kisiasa, na tunapigania mabadiliko ya kisheria na ya kisiasa wakati tunajenga chama, kwa sababu hatuna luxury ya kuanza moja afu lingine lifuate baadaye. Lazima tufanye yote kwa pamoja. Na ndio maana kwa viongozi wetu wa dini, sisi tunatambua umuhimu wa katiba mpya na tunaipigania katiba mpya, lakini pia tuko pragmatic kwamba toka enzi za kina Mloo za kina Maalim, za kina sijui Mashaka Nindi Chimoto, akina Marando, hakuna nyakati ambayo upinzani haujawahi kupigania katiba na katiba haijapatikana. Kwa ni lazima twende na yote. Tunapigania katiba, lakini wakati huo huo tuhakikishe chaguzi zinazokuja zinakuwa zinasimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi, ili tuhakikishe ya kwamba tunapata nguvu zaidi. Miaka 6 ambayo tumepita, miaka 6 ambayo nchi yetu imepita, haipaswi kurudia tena, na tukichezea itarudia tena. Ndio maana tunapambana kwamba ni lazima tuwe na tume huru ya uchaguzi ili kupata katiba iliyo bora. Otherwise tutaendelea kupiga mark time na tutaikosa, na sisi tutatangulia mbele ya haki kama kina Maalim, watakuja wengine na wataikosa, sababu ndio mtawala anataka hivyo. Mtawala ana maslahi gani ya kukupa katiba? Sababu yeye anataka kuendelea kutawala tu, ideology yake ni power tu. Lakini sisi ni lazima tuwe na kila aina ya mbinu na tuweze kuzibadilisha mara kwa mara, tuweze kupata chaguzi ambazo mwananchi anaenda kumchagua mwenyekiti wake wa mtaa au diwani wake au mbunge wake au mwakilishi wake au rais wake, na kura yake inapata uhalali, inahesabiwa, na aliyeshinda ndo anayekuwa rais au anakuwa mbunge au anakuwa mwakilishi au anakuwa diwani au anakuwa mwenyekiti wa mtaa au wa kitongoji, hali ambayo kwa sasa haipo. Kwa hiyo hili ni jambo la muhimu sana, niliona ni muhimu sana niweze kulisisitiza. Na kwa msajili, kwa mwakilishi wa msajili wa vyama, mmetusifia tunafanya siasa za kistaarabu, lakini nikwambie tu, sisi yuko wapi sisi? Tutaheshimu sheria za haki. Hatutaheshimu sheria ambazo zinaminya haki. Tutakuwa wastaarabu kwa sheria za haki, just laws. Hatutakuwa wastaarabu kwa sheria ambazo zinaminya haki za watu. Kwa ni muhimu sana tusisitize hili na lijulikane, na niliseme hadharani lijulikane hivyo. Unajua hata apartheid kule kwa makaburu Afrika Kusini ilikuwa sheria, lakini haikuwa sheria ya haki. Ndio maana kina Mandela walipambana ifanyaje? Ibadilike. Kwa tutapigania sheria za haki. Na sisi style yetu ni engagement, kwa sababu sisi ni wanasiasa. Siasa is an art of possible. Kwenye siasa ni lazima uengage upate kile ambacho unakitaka. Kwa hiyo tutafanya njia zote za kisiasa kuengage. Na ndio maana tukimbii majadiliano sisi. Tunaenda kwenye majadiliano. Na tunaongozwa na hekima za mzee wetu. Mnakumbuka hasa nyinyi Wazanzibari mlioko hapa, baada ya uchaguzi wa 2015, Maalim alikuwa anaenda kwenye majadiliano, CCM wako 6 sijui 7, yeye yuko peke yake na hawana hoja. Hakukimbia, aliengage. Na sisi tutaendelea kuengage msajili, tutaendelea kuengage, tutaendelea kuzungumza mpaka tutakapopata sheria zilizo bora, sheria bora ya vyama vya siasa tofauti na hii ambayo ina criminalize siasa, sheria bora ya jeshi la polisi tofauti na hii ambayo jeshi la polisi sasa ndio linatuhumiwa kwa mauaji ya raia. Tunataka Police Services Act na sio Police Force Act, ili wananchi waweze, akimwona polisi mwananchi asimkimbie polisi, amkimbilie polisi. Na sheria mpya ya uchaguzi. Haya ni mambo ambayo we will never compromise. Sheria ya jeshi la polisi, sheria mpya ya vyama vya siasa, sheria mpya ya uchaguzi, we will never compromise. Kwa sababu nchi yetu imeshakuwa matured. Haiwezekani 60 years of independence, 60 years Mgombea anakwenda kupeleka fomu za kugombea uwenyekiti wa mtaa, msimamizi wa uchaguzi anafunga ofisi anakimbia. Haiwezekani. Haiwezekani. Haya ni mambo ya kishamba, lazima tuondokane nayo. Watu wawe na uhuru wa kuchagua, watu wawe na uwezo wa kuchagua viongozi wao. Kesho kutwa tutatangaza wasemaji wa kisekta wa kila wizara ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanachama wetu ambao wana ujuzi kwenye mambo fulani fulani kusaidia, kwa sababu bunge la sasa literally ni bunge la chama kimoja. Tuna wabunge wetu wachache wachache. Haiwezekani tukaendelea serikali haisimamiwi ipasavyo. Kwa hiyo ndani ya siku 3 zijazo tutatangaza wasemaji wa kisekta wa chochote ambacho ni wizara ya serikali. Tutakuwa na mtu wetu ambaye anamsimamia yule kwa ajili ya kutoa mbadala na mapendekezo ya namna gani ya kwenda, kwa sababu tumeshakuwa chama kikubwa. Chama kama namna hii lazima tuonyeshe we are a government in waiting, and we are a government in waiting. To our comrades from Zambia and Zimbabwe, we know in Africa, democracy faces a lot of challenges. Africa is still a backward continent. We see coups everywhere now. There is a recurrence of military coup everywhere, especially in Western Africa. But also we know and we condemn the ongoing genocide in Tigray region of Ethiopia. We know the challenges you go through in Zimbabwe, and that's why you have reestablished CCC, you have established CCC. It happened to us here, Secretary General has said. But we get inspiration from Zambia. What happened in Zambia was an inspiration to the region. So we must not lose hope. We shall continue to raise our voice and be with anyone against any injustice. With those remarks, nawatakia kwanza mkutano mkuu mwema, nawatakia kila laheri, mchague vizuri. But also I'd like to take this opportunity now to welcome my brother, my comrade, Nelson Chamisa, President of CCC from Zimbabwe, to address this August gathering. Mr. President, you are warmly welcome.
ACT, ACT, Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, nguzo yangu mie, chama changu pekee, uzalendo wangu mie.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.